Nimeingia kwenye uhalisia pepe, virtual reality, na sikuamini. Na kuna wakati nilikuwa naingia uoga, naona kama vile nataka kugongana na mtu kwa sababu namuona anatembea na kuja kwangu, au wakati lile excavator naona kama vile anataka kunichimba kichwani, kumbe ni kitu ambacho sio halisia, kwa maana niko pale. Lakini nimeona mambo makubwa sana. Mambo makubwa sana. Hii uhalisia pepe umeniwezesha kuliona bwawa la Mwalimu Nyerere katika muda wa dakika lote na katika hatua zote. Ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa ambayo hatuna budi kujivunia sisi kama Watanzania. Watanzania tuna vitu vingi tunavifanya vizuri, lakini wakati mwingine na nyinyi vyombo vya habari mnakuwa hamko na msukumo wa kuvisema kwa sauti kubwa. Miongoni mwa mambo ambayo hatuna budi kuyasema kwa sauti kubwa ni ujenzi wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Stiegler's Gorge Rufiji. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana nyinyi wanaofanya kazi ya kulijenga hili bwawa. Bwawa hili ni mradi mkubwa ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais mwanzilishi wa nchi yetu alitaka lijengwe kwa sababu kubwa zifuatazo. Moja, kuzalisha umeme. Lakini pili, kudhibiti mafuriko. Lakini tatu, kuiwezesha Tanzania kulima chakula cha kutosha kwa maana ya mahindi na mpunga. Na ndio maana katika kufanya hilo akaanzisha shirika la RUBADA, Rufiji Basin Development Authority. Alipenda sana alijenge bwawa hili, lakini hali ya uchumi na fedha wakati huo haikuruhusu. Ndio maana tukajenga bwawa la Kidatu, tukajenga bwawa la Mtera, na wakati huo shida haikuwa mazingira, shida ilikuwa ni fedha. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mtangulizi wake wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kulifanya jambo hili sasa liwe halisia. Nchi yoyote ili ipige maendeleo makubwa ya maendeleo, nishati. Ndio maana hata kiongozi mwanzilishi wa nchi ambayo ilikuwa inaitwa Umoja wa Kijamaa wa Kisocialist wa Kisovieti, Vladimir Lenin, alisema kazi yangu ya kwanza kabisa ya kuibadili Soviet Union ni umeme. Kwa hiyo ili ulete maendeleo unahitaji umeme. Umeme ndio unaokuwezesha kuwa na miundombinu kwa maana ya barabara na reli. Leo hii tunazungumzia reli ya kutumia umeme kwa sababu umeme upo. Unapozungumzia mawasiliano, yawe ya simu, yawe ya uchukuzi wa ndege, chochote kile, umeme. Kwa tunapokuwa na umeme wa hakika na wa kutosha na unaotokana na vyanzo ambavyo vyanzo endelevu, lakini pia umeme ambao unakuwa kwa Kiingereza sema affordable, tunaoweza kuumudu, ni jambo la kupongeza sana.
Kwa muhtasari tu mheshimiwa, umeonaje haya maonesho yanaendelea katika uwanja huu?
Maonyesho hayo ni mazuri sana, ni ubunifu mkubwa. Na kama nilivyoeleza wenzenu wengine, maonyesho haya yametusaidia mambo mawili. Moja, kutupa ufahamu wa sekta yote ya nishati na mashirika yake yote na uelewa wa hali ya juu. Lakini pili, yametuwezesha sisi sasa tunaporudi majimboni kwenda kuwaambia wananchi wetu na wananchi nini wamekiona. Kubwa ambalo mimi limenivutia sana katika maonyesho haya, pamoja na haya ya TANESCO, lakini ni nishati vijijini. Kwa muda mrefu sana tulidhani dhana yetu ni umeme vijijini, lakini safari hii kwa sababu tumepewa mitungi ya gesi kwenda kuwa na nishati safi ya kupikia, tumekwenda kwenye dhana ambayo ilifikiriwa ya nishati vijijini. Na hilo kwa sisi wenye majimbo ambao sehemu kubwa ni maeneo ya miji midogo na maeneo ya vijiji, sasa nina ujumbe wa kwenda kuwaambia watu wa jimbo langu la Kilosa. Moja, kuhusu maendeleo ya kusambaza nguzo za umeme, lakini sasa nakwenda na hii vocha ya mitungi ya gesi kuanza kusambaza mitungi ya gesi kwa kina mama wa mahitaji mbalimbali ili waanze kutumia nishati safi. Kwa hiyo imetusaidia kwa mawili. Sasa tutakuwa na mchango ndani ya bunge tukiwa na ufahamu wa kutosha, lakini pia sasa tuna ufahamu wa kwenda kuwaambia wananchi nini kinaendelea katika eneo hili la nishati.
Sina hakika, lakini nimeona ulikuwa unazungumza pale na wawakilishi kutoka Morogoro, nadhani ni TANESCO.
Ndio.
Nini ambacho umezungumza pale?
Tumezungumza, nilikuwa nafuatilia usambazaji wa nguzo na umeme. Jimbo la Kilosa ni moja ya majimbo ambayo yalikuwa nyuma sana kwenye REA. Na tatizo kubwa lilikuwa ni mkandarasi. Fedha imepatikana, tuna vijiji takriban 40 bado havijafikiwa na umeme. Kwa hiyo nimekwenda na tumeongea na wamenipa mkakati sasa wa kuhakikisha wanaongeza kasi na msukumo wa usambazaji. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha yote ya REA. Shida ilikuwa mkandarasi anakwenda taratibu, lakini kwa wananchi walikuwa hawaelewi ni mkandarasi. Kwa hiyo tumeongea nao Na sasa tutafanya ziara mara baada ya bunge kuisha kutembelea vijiji vyote, lakini kumsukuma mkandarasi amalize. Na kama mkandarasi hamalizi, basi tutaiomba wizara na REA kumchukulia hatua, kwa sababu fedha ipo, vifaa vipo, yeye ni goigoi.